Jambo la kwanza ninalotaka kuzungumza ni kwa habari ya utajiri, na habari ya pili ninalotaka kuzungumza ni habari ya mtu mmoja masikini. Hapa kwenye utajiri nitazungumza tajiri na utajiri wake, faida na hasara zake. Tajiri asiye na Yesu, Biblia inasema jina lake haijataja vizuri, inaeleza tu tajiri, maana wengi wanapenda waitwe majina ya umaarufu. Na huyu tajiri enzi hizi, Biblia inasema Yesu akasema, aliyetoa mfano huu alikuwa ni Yesu. Anawaambia Wayahudi, anawaambia wanafunzi wake, palikuwepo na mtu mmoja, na hao waliokuwa anawaambia ni wale ambao walikuwa waamini ya kwamba kuna mbingu na kuna kuzimu. Maana watu wanachanganya, wanafikiri kuzimu na jehanamu ni vitu vimoja. Hapana, kuzimu ni mahali pa makao ya wafu, na jehanamu bado inatengenezwa. Jehanamu inaandaliwa kwa ajili ya siku ile baada ya dunia kukunjwa na kuhukumiwa, mimi na wewe kuondolewa. Kama utakuwa umeokoka utanyakuliwa na Bwana. Kama utakuwa hujaokoka basi utabaki. Wakati unabaki, maandiko anasema kunayo mateso kwanza, kuna utawala wa miaka 7. Ule utawala miaka 3.5 ni ya amani, itakuwa ina fedha nje nje, maisha yatakuwa ni amani sana kama unavyoona sasa. Lakini miaka 3.5 maandiko yanasema kutakuwa na mateso na njaa na hiyo dhiki ambayo haijawahi kuwako tangu ulimwengu kwako. Maandiko yanasema wakati wa wengi watatangatanga, na ndivyo Amos anasema wengi watakimbia toka kaskazini mpaka mashariki, wakilitafuta neno wasilione. Sasa Yesu akaona wape kwa mfano na kueleza, kwa sababu anayeonyesha mfano huu ni mwana wa Mungu mwenyewe. Anasema palikuwepo na tajiri, halafu na mtu mmoja aitwaye Lazaro, wala sio Lazaro yule wa Bethania, hapana, huyu ni Lazaro mwingine. Maandiko yanampa ya kwamba alikuwa masikini, halafu sio masikini tu, ana vidonda. Sasa maandiko yanasema huyu tajiri pamoja na utajiri wake, maisha aliyokuwa anaishi hayakuwa maisha mema, yalikuwa ni maisha ya anasa. Na ndio maana nimesoma kitabu cha Mhubiri wakati Sulemani ameutafakari utajiri wake, ameona mambo mengi. Kama ni wanawake ameoa sana, kama ni mali amekuwa nazo sana. Watafiti wanasema mali zake zilikuwa ni nyingi kuliko fedha zake. Kwa mfano dhahabu alikuwa anapima kwenye vipapa, hawezi kuhesabu hivi, anapima kwenye vipapa. Na hapakuwapo na tajiri mkubwa kama mfalme Sulemani, na ndiye mfalme wa pekee kwa historia aliyekuwa anamiliki utajiri. Mungu alimkumbuka, lakini pamoja na yote, mwisho anasema ya kwamba mambo yote ni ubatili tupu. Halafu anasema ni balaa kubwa nililoliona duniani. Hili balaa ndilo ninalotaka kusema kwako, ambalo Yesu alilisema. Hili balaa ni la kumiliki mali pasipo Yesu, ni la kuwa na pesa pasipo Yesu. Hili balaa, nisikilize, sema balaa ni balaa baya sana. Maandiko yanasema tajiri akajisahau. Huyu pamoja na mateso yake, lakini alimkumbuka Mungu. Pamoja na mateso yake alimwamini Mungu. Siku moja maandiko yanasema Lazaro akafa. Alipokufa akachukuliwa na malaika. Sema kumbe waliookoka wanalala hawafi. Yuko malaika ambaye anashughulika na maisha yako. Akachukuliwa na malaika, akapelekwa moja kwa moja kifuani pa Ibrahimu. Sasa kwenye mambo ya purgatory, sema purgatory. Hapa ndipo nataka niseme kwa habari ya purgatory. Watu wengi wanafikiri una uwezo wa kumtoa mtu akaenda purgatory, ukamtoa. Sikiliza, hapa ndipo hili ni neno la Kigiriki la lenye maana ya purgatory, likaja kwa Kilatini, nisikilize, lina maana ya mahali pa wafu au mahali pa pumziko. Sema purgatory. Akachukuliwa akapelekwa.
Sasa wanafikiri unaweza kuhamisha mtu kutoka mahali pabaya ukampeleka pagaratoli. Hakuna uwezo wa mwanadamu wa kumtoa mtu aliye pabaya kumpeleka pagaratoli. Ni Mungu pekee peke yake ndiye anayeweza kumpeleka huyu mtu. Na baada ya hapo, maandiko yanasema wakati Yesu amekufa, kulikuwa na utenganifu kati ya shetani, yani kati ya waliokufa katika dhambi na wale waliokufa katika nuru. Walikuwa wanaweza kuonana, lakini history inasema baada ya Yesu kufa, aliposhuka, kazi mojawapo inavyoonekana aliyoenda kuifanya ni kuhamisha makao ya watakatifu yatoke, yatengane na pale. Yalienda wapi? Sina majibu hata mimi hata sasa. Sema amina. Sema amina. Lakini wacha nieleze ile ya kwanza. Maandiko nasema Lazaro amekaa kifuani mwa Ibrahimu. Wakati amekaa kifuani mwa Ibrahimu anaburudika. Maandiko nasema anaburudika. Tajiri naye akafa. Sema naye akafa. Sasa hapo sema pana balaa. Alipokufa, maandiko nasema akatokea, akaonekana kuzimu, tena mahali pa mateso. Sasa ninachotaka kusema, Sulemani anasema hili ni balaa la mtu kuwa na mali, amechuma kwa jasho, hata akiwa na watoto ameshangaikia, lakini kama hakuwa na tumaini la Yesu ni ubatili. Huyu tajiri pamoja kuwa na nyumba nzuri, pamoja kuwa na fedha nzuri, maana maandiko yanasema wakati huo huyu Lazaro alikuwa anaenda nyumba ya tajiri, alikuwa anaenda ili ajishibishe kwa makombo yaliyokuwa yanaanguka chini ya meza, na pia mbwa anakula nao, halafu wanamlambalamba. Yawezekana na wewe ndugu yangu, kuna watu na wadharau kwa sababu ya uwezo ulionao. Usimdharau mtu kabla ya kifo chake. Nasema usimdharau mtu kabla ya kifo chake. Hauijui kesho yake. Mwache alivyo, haujui mahusiano yake na Mungu. Hata kudharau. Hiyo neema uliyopewa ni ya muda. Hiyo nyumba uliyopewa ni ya muda. Mali uliyopewa ni ya muda. Ninachotaka kusema, usijisahau na huo mafanikio ulionayo. Usijisahau na tajiri ulionao. Usijisahau na pesa ulionayo. Usijisahau na maisha ulionayo. Usimdharau mtu eti kwa sababu hana nguo. Mwache hata kama hana nguo, yawezekana anampenda Mungu. Gari yako ni ya kitambo. Tajiri alijisahau. Inawezekana aliweka na walinzi. Juzi niliwaambia hata uzungushe geti, hata uweke mbwa, hata ukodi walinzi kwenye kampuni, ukaomba wakulinde, hata walinde, lakini mauti ikifika inakuambia baba, sisi hatunaga geti, saa hii tunapaswa kuondoka. Umeandika wosia, hujaandika, mauti inakuambia tuondoke. Muulize jirani yako, leo ukifa unaenda wapi? Dharau sana Injili, pinga sana, lakini iko siku utajua ya kwamba watu walikuwa wa kweli au hapana. Iko siku, hata kama uamini, kuna watu wanaishi maisha kana kwamba ndio wamefika. Nakwambia hivi, fanya yote, sali sana, fanya kila kitu, lakini elewa mwisho upo, kesho ipo, kaburi lipo. Maandiko yanasema huyu tajiri alizikwa kama watu wote. Hebu mwambie jirani yako, mwambie jirani yako hivi, uwe masikini uwe tajiri, utazikwa kwenye udongo anaozikwa masikini yule yule. Wao wamejenga na marumaru, wao wamejenga na simenti, wao wameweka na nini, na kuambia wakutandikie na mahela, lakini mwisho yataoza, udongo utakupokea tu. Haijalishi ulikuwaje, utarudi ardhini wewe. Maandiko yanasema mavumbini utarudi. Cheo chako ni duniani, elimu yako ni duniani. Kuna watu wanadharau watu eti kwa sababu hawajasoma.
Asante Magufuli kwa kuweka sawa. Leo hata heshima ipo, saluti kwako. Tulizarauliana vya kutosha. Leo walioko ofisini pressure, wenye elimu pressure, tena wengine wana digrii tunazurura nao mitaani. Leo wa digrii ni bodaboda. Hebu okoka leo kwa jina la Yesu. Maana mzee anasema mimi natetea wanyonge. Asante baba, kanyagia hapo hapo. Na kutia moyo, kanyagia hapo hapo. Kanyagia hapo hapo. Maana tulizarauliana mno. Tena nimemuona mahali Sumbawanga, mtu anampigia magoti, anambia simama, anayestahili kupigiwa magoti ni Mungu. Saluti kwako kwa hii kauli njema. Nimemuona Mungu kwa neema ya pekee. Haleluya. Unanishangaa kama mko nchi anamheshimu Mungu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Halo? Halo? Nakwambia cheo chako bila Yesu ni bure. Cheo chako ilikuwa ni zamani, sio leo. Mruhusu Yesu ili alinde kiti chako angalau kae muda mrefu mrefu kidogo. Halo? Halo? Sema mafanikio bila Yesu ni bure. Unamhitaji Yesu aingie kati kwenye maisha yako, alinde mali zako, hata kuzindika hata kusaidia. Inawezekana huyu tajiri alizindika hata kuzindika. Inawezekana aliita na kina Sangoma wakazunguka nyumba, lakini siku ya msiba walikula wali wakamwacha peke yake. Iko siku utabaki peke yako. Hili ni balaa. Mwanamke, usiringie uzuri wako. Hata kama wanaume ukipita wanajigonga wenyewe, usije ukajidanganya na huo weupe wa Kichina ulionunua. Usijidanganye mama. Tunakuona na makalio, kumbe umenunua kwa China. Haya haya haya. Niseme nisiseme? Kuna wengine tunafikiri makalio yao, kumbe wamenunua. Kuna sketi fulani zinatengenezwa zina hips, halafu mle ndani kuna matubasha fulani. Akitembea kwa miliki mbamba huko kametuna namna hii. Unajiuliza huyu naye namna gani? Unafikiri umefuata mwanamke, kumbe umefuata maforonya yaliyoko ndani. Acha mara moja. Aibu yako itafunguka. Iko siku utaaibika. Umemwiba mume wa mtu kwa masiponji. Tunafikiri una makalio, kumbe ni masiponji. Hebu mwambie mume wako, ha? Yule mke mwenza yule aliyechukua mume wako yule, masiponji yale. Kamwambia mhubiri barabara kule uwanjani alisema wewe ni masiponji tu. Halo? Usijivunie uzuri wako. Wewe unafikiri mwenzako anabadilisha wigi kila siku kichwani, unafikiri anabadilisha tu ili apendeze, kumbe anambadilishia mume wako. Unanielewa? Nakwambia fanya yote, lakini jehanamu ipo, mwisho upo. Iko siku utalia, iko siku utajuta, iko siku utatafuta injili utaipata, iko siku utatamani watafuta wahubiri, hautawaona. Unayo nafasi leo ya kumpa Yesu maisha yako. Njoo kwa Yesu dada, njoo kwa Yesu mama, njoo kwa Yesu kaka. Ha! Mpaka unapewa majina ya mbwa wa kijiji. Kuna mtu amepewa jina jamvi la wageni. Unaenda kununua mahindi mahali, unafanya kambi, unakuwa jamvi la wageni. Acha mara moja. Acha kina kujombagu wangu. Mbeya unaye, ile mbura unaye. Tunafikiri umekuja kuuza ndizi, kumbe umekuja kutafuta biashara nyingine. Kumbe kuna kujombagu wangu. Acha dhambi. Na siku hizi wamebadilisha, wanatembeza nyama choma zile na ndizi rosti, wanatembeza na kwenye magari. Unafikiri mwenzangu ameenda kutembeza ndizi rosti, kumbe ameenda kurosti mwili wake ili akachukue virusi alete. Hata ukimwi unaua, rudi kwa mke wako, rudi kwa mume wako, rudi kwa Bwana.
Halo? Hapo ndio nawachanganyaga watu wanakimbia na mkutano. Lakini message senti. Nasema message senti. Umewahi muona kichaa ambaye unamvunja moyo alafu kesho anaendelea kuhubiri? Umewahi muona wapi? Sikiliza, ni kichaa wa Yesu. Ninazungumza na wewe, ubadilishe maisha yako, maisha yako yawe na amani. Mupe Yesu maisha yako, ndoa yako yawe na amani, nyumba yako yawe na amani, jamii iwe na amani, biashara iwe na amani. Halo? Tunafikiri unapimia mchele, kumbe unapima vingine. Wewe angalia mkao wa mpima mchele anaokaa. Ananunua mwanaume, yeye anakaa namna hii. Unakaa unataka nini? Unatega mume wa mwenzako. Acha hiyo dhambi. Hiyo ni tamaa, wewe sio bucha wewe.
Anaweka bucha nje.
Halo? Pona kwa jina la Yesu. Pona kwa jina la Yesu. Mmezoea kulembewa lembewa lembewa hivi. Mimi silembi mwandiko mzee. Silembi mwandiko hapa. Kijana nakwambia ukweli, mwanaume nakwambia ukweli. Pona. Niseme nisiseme? Nini maana ya nyumba ndogo? Mnaifahamu nyumba ndogo? Nyumba ndogo ni choo. Choo. Wewe uliyekimbiwa na mume wako, huyo ameenda kujisaidia tu, atarudi, tumuite arudi. Atarudi huyo. Na akirudi msafishe. Wewe kama una kabibi kadogo, wewe ni choo. Ndio maana unaenda kupakua ukimwi. Alafu hurumii watoto wako. Nasema na lingine, niseme nisiseme? Wewe unaenda vilabuni huko, unaenda sehemu anakula nyama, wewe unakula nyama choma, watoto kila siku Chinese, Chinese, Chinese. Tunaona Chinese zinatembezwa na ndugu zetu, zinaisha tu. Kumbe wanakula watoto ambao wameachwa na baba zao. Tumechoka kutelekeza nyumba. Rudini kwa watoto wenu. Mmeshindwa hata kusomesha watoto. Kasomesha watoto. Mtoto mpaka anakosa madaftari. Kisa unakula na huyo unamwita mamsapula. Unajua maana ya mamsapula? Yaani ni mama mabaki mabaki. Halo? Si mnajua ile mboga ya kuanika ile? Kwa Kibena inaitwa nyapula. Mke mdogo ni nyapula. Mume wa mtu ni nyapula. Ndio maana unapata harufu. Ukitoka unapata harufu. Acha maisha yanapita haya. Acha maisha yanapita haya. Uzuri unapita huyo. Pesa zinapita hizi. Maisha yanapita. Muulize jirani yako. Yale mashamba unalimaka sawa sawa wewe? Mbona wenzako hawapati hadi zile ile wewe unapata? Mnageuza wenzenu kuwa mandondocha kisa upate mahindi. Acha. Tunafikiri vinaunguruma humo barabarani, kumbe wanaunguruma watu. Wacheni wenzenu nao waishi maisha haya. Mnaonea wenzenu. Acha uchawi. Uchawi haukusaidii. Ukifika kwenye kaburi linakwambia ulikuja hivi hivi. Sulemani anasema kama ulivyokuja ndivyo unavyorudi. Sema geti. Sema geti. Kaburi ni geti la kila mtu. Utajenga, utafanya yote, hata watake kukuzika na gari, watake wabebe chochote, waweke na wasindikizaji, waweke na namna gani, likifika kwenye kaburi linakuambia mkataba unasema kama ulivyokuja unarudi hivyo hivyo, na mali watakula wenzako. Kuna wimbo zamani. Njoo baba. Leta mic. Leta mic tuimbe wimbo. Tukumbushie pona za zamani kidogo. Leta na nyingine.
Maisha ni sawa.
Kwanza mic mzee. Subiri usiwe na haraka. Haya twende tuwashe ngoma hii. Ila wewe unaujua. Usikwame kwame. Mwingine yuko wapi? Lete maisha ni sawa. Njoo njoo mwanangu, njoo njoo njoo. Huyu ndo anauimbaga vizuri, njoo. Kimbia. Tunataka tuimbe ili ujue ya maisha yako. Hii haijawashwa mic hii. Hii mic haijawashwa hapa. Bado. Twende tatu.
Maisha ni sawa maua na kunyauka na kupotea kabisa.
Mic hizo hazijawashwa. Pandisheni huko mic. Au mna wivu? Lete. Washa mic, imba mwanangu, twende. 1 2 3, 1 2 3, start. Twende.
Duniani sawa na kitu maua, kuna kunyauka na Kupotea kabisa.
Sasa subiri wakuimbie wa baba zako kama tulivyokuwa tunaimba zamani na besi juju. Haya, twende kasi. 1 2 3.
Maisha ni sawa na kitu
Na kitu maua kuna kunyauka na kupotea kabisa.
na kunyauka. Maisha ni sawa na kitu
Sawa haya
na kunyauka na kupotea kabisa.
na
Mimi nikijiona ni kama sitakufa, kumbe najidanganya,
Maisha sio kitu,
mali
yangu yote nijivuniayo, sitakwenda nayo, watachezea wengine. Mimi nikijiona ni kama sitakufa, kumbe najidanganya, maisha yote kitu, mali yangu yote nijivuniayo, sitakwenda nayo, watachezea wengine.
Haleluya!
Kweli kifo hichi kwangu naona ni ndoto, nikijitazama unene wangu, basi kifo hichi kwangu naona ni ndoto. Mimi nikijiona ni kama sitakufa, kumbe najidanganya, maisha siyo kitu, mali yangu yote nijivuniayo, sitakwenda nayo, watachezea wengine. Mimi nikijiona ni kama sitakufa, kumbe najidanganya, maisha siyo kitu, mali yangu yote nijivuniayo, sitakwenda nayo, watachezea wengine.
Ongeza makofi kwa Bwana, haleluya. Haya maisha unayoona yasije yakakudanganya.
Ndio.
Afya ulionayo isije ikakudanganya. Mahali pengine nimesoma kwa mhubiri, anasema hata maneno yako hayo ni pando lako la kujichafua mwenyewe. Unafikiri unaongea kuwatenganisha wenzako, unafikiri uko sawasawa. Hapana, unajidanganya. Haya maisha unayojivunia si kitu wewe. Utakufa tu na hizo mali watachezea wengine. Unanielewa?
Amen.
Utakapokuwa unasema mkanda wangu, mkanda wangu, wenzako wanasema tutafunga mwingine. Halo?
Halo.
Nisikilize. Unayo nafasi ya kufanya maamuzi. Unayo nafasi ya kumpa Yesu maisha yako.
Amen.
Lazaro alitulizwa. Lazaro alitulizwa. Lakini kuna point naiona. Na